Si mnakula chakula kizuri?
Ndio.
Mnakula nini na nini?
Wali.
Basi awi. Basi na mimi nitakuwa nakuja kula hapa Benson Mpesya. Na elimu pale amesema watoto watakao kuwa wanafanya vizuri wa darasa la saba atawaletea zawadi. Na mimi naomba niungane naye, nitakuwa nakuja hapa tunakula pamoja na nawaletea zawadi watoto wanaofanya vizuri. Sawa sawa, watoto wangu, endeleeni kufanya vizuri kwa sababu nyinyi ndio tunawategemea mje mtulee sisi baba zenu. Sawa watoto wangu. Lakini kipekee kabisa leo nimewaletea zawadi ili muendelee kula vizuri. Nimewaletea gunia moja la mahindi ili muendelee kula vizuri na nini. Lakini pia nitahakikisha afisa mahindi, daktari wa mahindi, bustani yetu iwe na mboga mboga za kutosha ili watoto hawa wapate mboga za kutosha, wapate lishe tunasema. Sawa? Lakini nendeni nyumbani mkawaambie wazazi wenu, sawa? Mkasema bwana diwani ameleta mahindi, na wewe baba mama peleka mahindi kama diwani, sawa? Ili mimi na mimi pale shuleni nipate nini? Nipate chakula, sawa? Na wangapi watapeleka huo ujumbe kwa mzazi? Wewe mbona unyoshi wewe? Eh? Basi nendeni mkawaambieni wazazi walete mchele, walete mahindi kama diwani wetu alivyofanya, sawa?
Basi pia nafarijika na tunajiona kwamba tumethaminiwa sana. Nawashukuru kwa ajili ya kichache ambacho tumeleta. Ni kichache lakini kwetu sisi ni kikubwa sana, kwa sababu hata kufikiria tu kwamba tukafanye hili jambo, yani tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki, akajazilize pale ambapo mmetoa.
Kwa majina naitwa Gift Steven Kaemba, nasoma darasa la 4, natokea katika shule ya msingi Benson Mpesya.
Sana sana, yani
Na tunamshukuru diwani wetu ametuletea mahindi na tumefarijika wanafunzi wote. Tunamshukuru sana, tunashukuru na viongozi wote waliotuletea vitu. Tunawashukuru. Asante.
Naitwa Bless Nyangingi, nasoma Benson Mpesya. Tunamshukuru diwani wetu wa kata ametuletea mahindi, tunamshukuru sana, tumefarijika.